La kubinafsisha baadhi ya taasisi na kampuni nchini Kenya limeenda likiongezeka. Programu ya ubinafsishaji ikichapishwa leo na kamati husika zinazopendekezwa kwenye orodha hii ni pamoja na kampuni ya uchapishaji KLB na ya Jumba la Mikutano ya Kitaifa KICC. Aidha, sababu ya kuchukua mwelekeo huu ni kuwa ubinafsishaji utasaidia pakubwa kupanua ulingo wa uwekezaji nchini Kenya. Tupate taarifa hii kwa kina.
Pendekezo la kubinafsisha taasisi na kampuni kadhaa nchini Kenya limepata mwanga baada ya Wizara ya Fedha kutoa orodha ya taasisi 11 mchana wa leo. Pendekezo hili lilitolewa kwa lengo la kuongeza pato la taifa, hususan dhidi ya mrundiko wa madeni yanayofanya taifa la Kenya kushindwa kuzindua miradi ya maendeleo kikamilifu na kupunguza hali ya umaskini nchini Kenya. Haya yamejiri baada ya baraza la mawaziri kuidhinisha mswada mpya wa ubinafsishaji wa mashirika ya kiserikali. Taasisi hizi 11 zitahusisha zaidi ya kampuni 35 zitakazokuwa chini ya usimamizi binafsi. Wizara ya Fedha na Mipango ya Uchumi ilichapisha taarifa za kudokeza haja za kukumbatia mwelekeo huu ambazo ni upungufu wa fedha za kuwekeza kwenye taasisi hizi kutoka kwa serikali, upungufu wa utaalamu serikalini za kuendeleza shughuli za kampuni, matumizi ya teknolojia duni, sheria kinzani zinazoongoza biashara kutoka kwa serikali na vyombo husika, ukosefu wa ushindani wa bidhaa unaosababisha ukiritimba. Hali kadhalika, serikali kuu ina sababu zaidi ya kushinikiza maamuzi ya ubinafsishaji wa makampuni ambazo ni pamoja na kuzidisha pato la taifa la Kenya, kupunguza mahitaji ya rasilimali za serikali, kuboresha mfumo wa udhibiti katika uchumi na kuainisha sheria za kudhibiti makampuni, kuboresha ufanisi katika uchumi kwa kukumbatia sekta za kibinafsi. Aidha, wizara hii kupitia ujumbe ilinakili sheria zitakazofuata kupitisha taasisi zilizowekwa kwenye orodha hiyo. Waziri Njuguna Ndung'u ameelezea maamuzi ya lala salama yatafanywa kulingana na kipengee cha 21 cha katiba chini ya sheria ya ubinafsishaji mwaka 2023. Baada ya kuzingatia sheria hizo zote, wizara hii iliorodhesha taasisi na kampuni zifuatazo: Mamlaka ya Bandari ya Kenya, Kampuni ya Uchapishaji nchini KLB, Kampuni ya Kitaifa ya Mafuta, Kampuni ya Mbegu nchini, Jumba la Mikutano la Kitaifa la KICC, Shirika la Kilimo cha Mpunga, Kampuni ya Usambazaji Mafuta nchini KPC, Kampuni ya New Kenya Cooperative Creameries Limited, Kampuni ya Utengenezaji Magari Numerical Machining Complex, kiwanda cha kuunda magari KVM na kiwanda cha kutengeneza nguo cha Rivatex. Baadhi ya wataalamu wa sheria, hata hivyo, wamekosoa kipengee hiki cha sheria na kusema kuwa huenda uchumi wa taifa ukatokomea zaidi. Ruga Ival, Look Up TV.
Na mtazamaji.